Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, katika kusherehekea mashindano ya timu ya taifa ambayo yamefanyika siku ya jana, ma celebrity karibia wote nchini, yani kwa zaidi ya 90% walikuwa wako Uwanja wa Taifa, lakini wale ambao walikuwa wanapatikana karibu na mkoa wa Dar es Salaam na wale ambao pia waliamua kutoka kwenye mikoa yao na kuja jijini Dar es Salaam. Na bila HAS-BILLION imebidi nikusogezee ma celebrity wapatao zaidi ya 10 ambao mimi binafsi nimetokea kuwaona Uwanja wa Taifa aidha kupitia social media wakiwa wamefanya kitu ama live kabisa pale Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa ili niweze kusogezea hii habari ikiwa iko full, cha kufanya join HBTV na HBT Media ambao wote kwa pamoja kazi yetu ni kukusogezea kila update mara tunapokuwa tumeipokea na kuhakikisha kwamba unaungana na sisi kile inapoitwa leo. Wacha kufanya, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia update pale tunapokuwa tumeziposti na mara tu uingiapo hewani. Tuungane pamoja, twende tukaangalie wasanii pamoja na masuperstar, viongozi pamoja na watu ambao wanatuongoza kiimani waliofanikiwa kufika Uwanja wa Taifa siku ya jana kwenye mashindano kati ya Taifa Stars na timu kutokea nchini Uganda. Like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, of course. E bwana, kwa kwanza kabisa naomba nianze na comedy ambayo ameitengeneza Joti Official, mmoja kati ya wachekeshaji nchini Tanzania ambao amekuwa akifanya vizuri kwenye industry ya uchekeshaji na ni mmoja kati ya watu ambao I guess umeshawaona zaidi ya mara moja akiwa anafanya hii kazi. Na hivi ndivyo ambavyo Joti Official alianza kufanya kama sehemu ya kusherehekea na kujiandaa na ushangiliaji wa timu ya taifa like this way.
Lipuli. Kamwene. Esi vita. We ugomvi unakuhusu kwa sababu una kimbelembele. Eh? Naomba nikae jirani. We jirani yangu, kuwa na amani.
Okay, mara baada ya kuona kile ambacho alikifanya Joti, naomba tuachane naye sasa niusogezee mtu mmoja baada ya mwingine. Na kwa kwanza kabisa ninaanza na Jokate Mwegelo, mmoja kati ya warembo kutokea nchini Tanzania na mmoja kati ya waheshimiwa vile vile, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, mkuu wa wilaya mwenye hali yake na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipigania sana elimu za wanafunzi ziweze kuendelea mbele zaidi. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo Jokate Mwegelo amevifanya mnamo mwaka huu wa 2019, tukiachana na mwaka jana, lakini vyote vilianzia mwaka jana 2018 kuja 2019, ni kuanzisha kampeni ambayo ilikuwa inasaidia watoto wa kike ambao wanasoma kwenye mazingira magumu kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kwenye ulimwengu wa elimu sawa na jinsia ya vijana ama watoto wa kiume. By the way, ni moja kati ya kazi kubwa zaidi ambazo alizifanya. Tukiachana na hiyo, Jokate Mwegelo alikuwa ni moja kati ya watu ambao walifika mapema sana Uwanja wa Taifa na alikuwa ametinga moja kati ya casual ya fulani hivi za kisport sport hivi ambazo ilikuwa ni nguo fulani hivi kama kitight fulani hivi kama ambavyo unaweza kuwa unakiona. Alikuwa na sports lab ambazo ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kushangilia, na alikuwa amevaa pia sare mfumo wa jezi hivi rangi ya blue ambayo ndiyo jezi ambayo ilikuwa imevaliwa na timu ya taifa wakati wanakipiga pamoja na timu kutokea nchini Uganda. Hivyo ndivyo ambavyo alianza Jokate Mwegelo, mmoja kati ya masuperstar ambao walionekana Uwanja wa Taifa siku ya jana. Hamisa Mobetto pia ni mmoja kati ya watu ambao walipata airtime ya kuweza kufika Uwanja wa Taifa, na akiwa yeye pamoja na kampani kubwa zaidi ya watu ambao alikuwa ameongoza nao, naye pia aliweza kujipatia fursa ya kuweza kuonekana kwenye vyombo vingi vya habari ikiwemo hapa ndani ya HBTV pamoja pia na social media platforms zingine, mpaka ametembea kwenye mitandao ya kijamii kama WhatsApp na Instagram, mahali ambapo watu wengi huwa tunabahatika kufika na kuona ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa upande wa Hamisa Mobetto, naye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejumuika na watu wengine na ni moja kati ya superstar pia ambaye ameonekana uwanja wa Taifa akiwa ana enjoy. Tukiachana na Hamisa Mobetto, bado nina warembo wengine na kaka zangu, I mean watu wangu wa nguvu ambao pia amekuwa akijumuika na sisi. Naomba nikusogezee na huyu pia anajulikana kwa jina moja tu kama Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana, yeye kwa upande wake aliamua kufanya tofauti kabisa. Cha kwanza alitengeneza sare ambayo ilikuwa ni ya kwake yeye pamoja na mtoto wake anayejulikana kwa jina la Krish. Ni mtoto wa marehemu Ndikumana, moja kati ya wachezaji wa zamani wa mpira wa miguu nchini Tanzania na moja kati ya watu ambao walikuwa wanapatikana nchi ya ughaibuni, naweza nikasema hivyo, karibu na nchi ya Tanzania. Lakini kwa upande wa Irene Uwoya, by the way, ni kwamba alipiga picha kuanzia akiwa mazingira nyumbani kule na mpaka alipokuja kwenye uwanja wa Taifa akawa pia amepiga picha kama sehemu ya kuonesha namna gani pia ambavyo kwa upande wake aliweza kushiriki na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda freshi kabisa kabisa. Nitaanza anzaje kwa mfano kumsahau Wema Isaac Sepetu, yani Sepenga, moja kati ya urembo wangu ambao by the way ni Miss Tanzania 2006, lakini pia ni moja kati ya Miss ambaye alibahatika kuingia kwenye uwanja wa Taifa na alikuwa ni moja kati ya watu pia ambao walikuwa na airtime nzuri ya kushangilia kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Wema Sepetu alikuwa ni moja kati ya watu ambao walifanya promotion kuanzia exclusive interview ambazo zilipita na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda fresh kwa kila ambacho walikuwa wamekiandaa kuhakikisha kwamba ni sehemu ya kuisupport timu yetu ya taifa nchini Tanzania. Na bila hasbidon nilivyoipata hii nikasema sina budi kuisogeza kama ilivyo na kuhakikisha kwamba unaona nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa naomba niachane na warembo nikusogezee watu wangu ambao pia waliweza kujumuika pale na wakawa ni moja kati ya kampani kubwa zaidi ambazo zilijionyesha pale ama zilionekana, na moja kati ya watu wangu kabisa, anza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia John Pombe Magufuli. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata airtime nzuri ya kufika mapema kwenye kiti chake. Hakuwa uwanja wa Taifa, lakini alitumia muda wake pia kuweza kuangalia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea na akawa ameenjoy mpira ambao ulikuwa unapigwa pale uwanja wa Taifa. Big up our daddy, naweza kusema hivyo, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kuangalia ni nini na nini ambacho kili happen. Tunazungumzia tu ule ushindi ambao ulipatikana. Hapo pia Alikiba, mmoja kati ya wasanii wakubwa zaidi nchini Tanzania ambao walipata airtime ya kufika uwanja wa Taifa, na kwa upande wa kwake yeye alifanya official intro kama sehemu ya kuonesha namna gani pia ambavyo alikuwa amejiandaa kuhakikisha kwamba anasapoti mziki ambao ulikuwa ukifanyika kwenye maisha yake, lakini akauleta moja kwa moja kwenye ulimwengu wa mpira na akawa anaonyesha ni namna gani pia ambavyo alikuwa anasapoti mpira na timu ya taifa kwenye michuano ya AFCON ya kwenda kung'ang'ania nusu fainali za AFCON Africa ambazo zinategemea kufanyika kuanzia siku ya leo. Ndo tension kubwa zaidi imetokea. So Alikiba alikuwa ni moja kati ya watu wangu ambao walipata airtime ya kuweza kufika uwanja wa Taifa na akawa amefanya yake pia. Tulikuwa pia tuna mkuu wa mkoa jijini Dar es Salaam, namzungumzia Paul Makonda, ni moja kati ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha karibia kila jambo ambalo lilikuwa limepangwa basi linaendeshwa vile vile ambavyo walikuwa wanategemea wao iwe, na hivyo ndivyo ambavyo ilitokea kwa upande wake na maisha yakawa yameendelea like that way. Lakini pia tuna ma celebrity wengine wengi tu ambao nitabidi nitaje kila moja kwa kifupi. By the way ni kwamba kulikuwa kuna watu wengi sana sana. Tulikuwa tunaye Official Shetta, moja kati ya waimbaji wa mziki wazuri tu ambao wanafanya mziki wa dance. Tulikuwa tuna Chege Chigunda ambaye pia huyu ni mwimbaji wa mziki na ni wa kitambo by the way. Yani ameanza zamani sana sana mpaka leo bado ana trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii na ni moja kati ya watu ambao walifika pia uwanja wa Taifa. Lakini siwezi kumsahau pia moja kati ya watu wangu ambao wamekuwa wakisupport sana game, Maulidi Kitenge, moja kati ya watu pia ambao walikuwa mstari wa mbele kusupport kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tukiachana na Maulidi Kitenge, kulikuwa kuna watu wengi zaidi ambao walikuwa wamejitokeza pale. Anawezaje kujisahau kwa mfano? By the way, sikuwepo, nilikuwa na bosi wangu Medocas pia, moja kati ya watu ambao walitia team pale. Nilikuwa pia na watu wengine ambao nilibahatika kuwaona akiwa wamepata wasaa mzuri kabisa wa kufika pale. Kwa mfano, tulikuwa tuna Shilole, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata airtime ya kwenda pale na akawa amefanya mpaka ma exclusive interview kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo pia na yeye alikuwa ameenda kusapoti mpira nchini Tanzania. Na tulikuwa na watu wengine kama wewe na mimi.
ambao tulikuwa sio maarufu kihivyo, lakini tulipata ya time ya kufika pale. Big up kwa kila ambacho umekifanya. E bwana, watu walikuwa ni wengi sana ambao walipata ya time ya kuweza kufika Uwanja wa Taifa na wakawa wamefanya yao pia, na HAS-BILLION nimejaribu kusogezea watu hao ambao umewasikia na wengine ambao unawajua. Hebu niambie nani ambaye wewe ulimuona na ulifurahi kumuona Uwanja wa Taifa mara baada ya ushindi wa timu ya taifa nchini Tanzania? Sema tu kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele, na hakikisha pia una turn on post notification kwa kubonyeza hicho alama kikengele mara baada ya kusubscribe. Na HB HAS-BILLION tajumika na wewe masaa 24 siku zote 7 za wiki kuhakikisha kwamba nakupa kila update punde tu inapokuwa imejitokeza. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.